Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kanisa kwa jina la Yesu. Huyu Yesu ni mzuri. Zile habari mlizokuwa mkizisikia, mimi ndiye yaliyonikuta. Haleluya. Ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati katika kanisa hili pamoja na babangu mchungaji kunipa kibali cha na kanisa uweze kushuhudia kanisa yale mambo yaliyonikuta. Haleluya. Wengi walipokuwa wakiyasikia walihisi tu kwamba yawezekana ni uongo. Haleluya. Wengine tumezoea kuangalia kwenye television, wengine tunasikia, lakini mimi hapa niliyesimama mbele zenu yamenikuta live. Haleluya. Lazima nimtukuze Mungu. Nashukuru Baba kwa ajili ya kunikaribisha mahali hapa. Mchungaji, penda kushukuru sana kwa sababu kupitia mimi vijana wenzangu ambao mnanitizama mahali hapa, hakika mkono wa Mungu utasimama juu yenu. Haleluya. Hamtaweza kukifanya kile nilichokifanya mimi Benja. Haleluya. Na Yesu aliyenikomboa, Yesu aliyenifanya mpaka wakati huu ninasimama tena na mnaniona mbele zenu, lazima nimtangaze. Haleluya. Sitaweza kuona aibu kwa sababu yaliyonikuta. Sikupata msaada kwa rafiki yangu yeyote yule zaidi ya huyu Yesu. Sasa lazima nimshuhudie matendo yake makuu. Haleluya. Haleluya. Nashukuru nimeweza kusafiri vizuri, nimefika mahali hapa. Nashukuru sana wachungaji kwa kunikaribisha. Nitaeleza kwa kifupi kwa sababu mambo yaliyonikuta ni mazito mno. Mnaosikiliza Radio Ushindi, mimi ndio Benjamin niliyeoa jini. Haleluya. Haleluya. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Na Mungu kama hajaruhusu maafa, hauwezi ukafa. Haleluya. Huwezi ukafa mpaka Mungu akuruhusu kwamba sasa ufe. Haleluya. Ni kweli mko mpakani hapa. Ni kweli vijana wenzangu, kama mnavyoniona, ni mnene kama mnavyoniona, lakini nilikuwa mdogo kama pilitoni. Haleluya. Wachungaji, watu wa kuheshimu sana, watu wa kuwapenda. Wengine mna magari mnawapita mpaka mpate shida ndio mnaenda kwa mchungaji kwamba mchungaji, nina shida 1 2 3, lakini mkiwa mnalaa mnawakwepa. Waheshimuni sana hawa wapakwa mafuta, waogopeni sana. Haleluya. Haleluya. Basi napenda kueleza kwa kifupi. Mimi nilipita sehemu moja baada ya kukorofishana na mke wangu ambaye nilikuwa nimemuoa, kumbe ni mke wa mtu, alinificha, tukaachana, mazingira yakutatanisha kwa sababu alikuwa sio mke wangu. Sasa kumbuka kwamba nilikuwa nimeokoka. Kumbuka kwamba nilikuwa ninamtambua Mungu vizuri kabisa, mimi tukiwa na mke wangu, lakini baada ya kutokea hilo tatizo, kama mchungaji alivyosema, chezea vitu vingine lakini sio mke. Yaliponikuta nikaamua kuacha wokovu. Haleluya. Jaribu dogo tu likanifanya niache wokovu. Tizama mpendo mwenzangu ambaye unanitizama hapa. Jaribu linapokukuta, unapoanza kutetereka, unapoacha wokovu, kiboko utakutana nacho kama nilichokutana nacho. Haleluya. Nilipoacha wokovu, nikaona sasa kujifariji kwangu sasa ni pombe na kutafuta wanawake. Haleluya. Baada ya hapo nikaingia kwenye baa moja hivi, kamkuta mwanamke amenihudumia kwa umakini sana. Nikaona huyu mwanamke ndio mwanamke wa kumpenda. Huyu mwanamke mbona ananifaa, usiku wa leo niwe naye. Nikasema sasa kwanza nikachukue na familia yangu, leo tule maisha. Vijana sisi tunasema tule maisha, kumbe niliwe katika maisha. Haleluya. Haleluya. Nikaenda nilipokuwa mpumbavu, nimeacha kumtumikia Mungu, nimeacha kujua wema wa Mungu, tayari dhambi imenivaa, tayari mimi siambiliki. Kaenda kuchukua familia yangu saa 5 usiku, kuamsha familia, pakia kwenye gari, twende tukale maisha. Mtoto wangu ana miaka 5, twende. Kawaamsha usiku, anza kunywa bia. Yule Mwanamke tulipomchukua akasema mimi naogopa sana wanaume. Nikamwambia sasa ukitaka utafute wanaume wanaojua kupenda, mimi ndio ninayejua kupenda. Hakuna mwanaume anayejua kupenda zaidi yangu. Wewe nikubali tu. Si unajua unapoanza kumtafuta mwanamke unamdanganya danganya wewe. Haleluya. Haleluya. Nikamdanganya jinsi inavyotakiwa, lakini lazima niondoke naye pale lile eneo. Tulipofika tukahama baa nyingine, nikaendelea kunywa bia zangu. Napokunywa bia zangu, yule mwanamke nikamnunulia chakula akakataa. Nikamnunulia soda akakataa. Kumbe nimebeba dudu. Haleluya. Kumbe nimebeba takataka. Lala naota nakabwa. Nashtuka usiku. Mbona nakabwa? Nakuta yule mwanamke katulia. Anatetemeka. Nikamwambia bwana, kuna watu wananikaba. Anasema hapana, labda tu ni ndoto. Nikasema haya, sawa. Baada ya kukaa naye siku tatu, nikasema bwana, nasafiri naenda Dar es Salaam. Nikirudi kutoka Dar es Salaam nataka nikuoe, lakini siwezi kukuoa mpaka nikawafahamu ndugu zako. Akasema haina shida. Nikamwambia sasa, kwa sababu naondoka, uko peke yako hapa nyumbani, rudi kwa ndugu zako, alafu nikirudi nitakutafuta. Kweli nikaenda nikakaa Dar es Salaam, nikarudi. Niliporudi nikamtafuta kwa sababu si nimempenda na nimeona kwamba ananifaa, lakini kumbe hanifai, nimebeba dudu. Ni jambo la kushangaza. Naweza nikawa nasimulia wapendwa kama vile ni hadithi, lakini muombe Mungu yasikukute. Muombe Mungu sana yasikukute haya mambo. Baada ya kurudi kutoka Dar es Salaam, nikamchukua nikamrudisha tena nyumbani, nikaendelea kuishi naye. Ndipo nilipoanza kupambana na vituko sasa. Kituko cha kwanza ninachoanza kupambana nacho, kila akipika chakula akifanya usafi na nini, hawezi kula na sisi sebeni. Anasema nitakula baadaye, nitakula baadaye. Baada ya hapo mimi naenda nalala, nakuja kushtukia mtu yuko ubavuni kwangu. Kala saa ngapi sijui. Sasa tukaendelea hivyo, nikawa nafikiria kwamba mbona kila nikilala usiku nakabwa, naota ndoto za ovyo ovyo, huyu mtu ni mtu wa namna gani? Siku moja nikawa nimeangalia juu ya nyumba yangu, nikaona kuna Biblia. Kuitizama hivi ile Biblia, ni Biblia kama unavyoweza kuiona ni Biblia mpendwa. Lakini kumbe ile sio Biblia. Yule mtu ni wakala wa kuzimu wa kuuza Biblia. Pia alinipa maono mengi, alinielekeza mambo mengi sana. Akasema bwana, kwanza kabla sijaelezea hapo kuhusu Biblia, nikamwambia, alo, hii Biblia hii nilikuwa nikaichukua baada ya kutaka kuisoma hivi, nikatetemeka mpaka kitandani nikaanguka. Nikasema hii ni Biblia namna gani? Nikaiacha. Alipokuja tu nikamwambia, alo, hii Biblia ina kazi gani? Akashtuka. Aliposhtuka, akianza kushtuka tu anaanza kubadilisha macho. Macho yanaanza kugeuka na ng'aa. Nikagundua hapa tayari kuna kitu. Nikapiga magoti haraka kusema, achana na hiyo Biblia, acha, iache tu hiyo Biblia, ina tatizo lolote, iache tu iweke. Nikatulia, nikajua hapa tayari kuna kitu. Usiku tulipolala ananiamsha, anasema unanipenda? Namwambia nakupenda. Saa 8 usiku mtu anakuamsha. Kumbe ananiingiza katika mikataba ya miungu. Unapomwambia unanipenda, naye anathibitisha katika miungu yake kwamba sikilizeni anachokisema. Hutaweza kuniacha? Namwambia sitaweza kukuacha mpaka kufa kwako. Anasema oh, kweli? Naambia kweli. Anasema asante. Bwana, nilipozidi kukaa siku na siku nikamwambia Bwana, hebu sikiliza, naomba uniambie ukweli. Ninajua kwamba wewe niliyekubeba sio mtu wa kawaida. Na ninajua kabisa ungetaka kuniua au kuua familia yangu toka mwanzo ungekuwa tayari umeshaua. Lakini maadamu umenionea huruma, maadamu hujataka kuniua, niambie ukweli tu. Nimekujua wewe ni nani. Haleluya. Aliposikia maneno hayo saa 8 usiku na mimi nimeamka, namwambia, namuomba kumbembeleza. Kasema sasa kwanza nikwambie hali halisi. Inarukaruka vipengele kwa sababu ni story ndefu sana. Akasema maadamu umeamua kuniuliza ukweli wangu, sasa nataka nikuthibitishie, mimi uliyenioa ni jini. Na ole wako ukisubutu kuisema hii siri yangu, nimekuua. Ndugu Kae tuvumiliane, chochote kinachoendelea nitakuambia masharti yangu, utanitunza nitakutunza. Masharti gani? Mimi ushawahi tuona tumekula wote? Nikasema hapana. Umewahi ona labda nikipika mboga naonja? Nikasema hapana. Akasema mimi chakula changu ni udi, udongo, ubani. Sasa ninavyo. Akafungua pochi yake, vipo kweli. Akasema vile vile nina utambuzi wa kujua chochote kinachoendelea. Je, wewe hapo huwa utongozi wanawake ukitoka hapo? Naambia huwa wanatongoza. Anasema basi ni mimi. Unanitongoza na kupima. Je, hao wanawake ukifika nao karibu na guest unaingia nao ndani? Na kweli wanawake wananitoroka. Umelipia kabisa chumba, umelipia, unajua naondoka na mwanamke, umemshika mkono. Ukiingia hivi, ukirudi mwanamke hayupo. Jamani, huyu mwanamke nilikuwa naye hapa yuko hapa, sema amepita hivi. Hayupo. Haleluya. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Haleluya. Sasa nilipokuwa nimeshaambiwa masharti hayo kwamba chakula changu ubani, udi, udongo, akasema na mimi pia huwa napendelea kunywa damu. Siku ukiniona nataka kubadilika, kwa sababu nina uwezo wa kubadilika kuwa kiumbe chochote unachokijua wewe. Siku ukiniona naanza kubadilika, choma ubani. Ukinichomea ubani nitalala, utanivutia chumbani, nitapumzika. Sasa je, nikaanza kufikiria kila ninapotoka naenda kazini, nafikiria familia yangu. Je, akibadilika wakati sipo nitaikuta? Akasema sasa nataka nikuambie, kumbe huu utajiri tunaoona watu matajiri, jamani, nyumba zinaficha vitu. Akasema una huyu mtoto wako huyu Elisha, niruhusu nimuue uone utakapokuwa tajiri. Usimguse huyo, usimguse bwana, mama yake kaniachia huyo, na kuomba na kuomba. Huyu mtoto amekataa hata kukaa kwa ndugu zako, naomba usimuue. Akasema sasa, akatoa leso. Hii leso hii una uwezo wa kuwa asubuhi unapoamka unajifuta tu, ukirudi ndani unapata hela, unazikuta hela, nitakuwa nakuwekea. Nikasema hapana, naridhika na hiki kilichokipata. Wewe si umesema umenipenda mimi, utajiri huo. Kaanza kugundua kumbe watu matajiri, lakini kumbe kuna namna wanafanya. Kasema na hii Biblia sasa, kama hutaki hivyo, unataka uwe mchungaji, unaombea watu, watu wanakuona kabisa unatumia jina la Yesu, kumbe una miungu. Hii Biblia nikikupa hii, utaita watu kwenye mikutano, watu watajaa, watakuwa wanaona watu wanaanguka, kumbe wanatupiwa mapepo. Haleluya! Watu mnasema mkutano huu, mkutano huu, jamani, jamani, angalieni historia. Sikimbilie tu, msikimbilie tu kwa sababu ni mchungaji, hamjui hata alikotoka. Haleluya! Kumbe ametoka huko, amepewa hizo Biblia. Nikasema hivyo vyote sivitaki, nimekupenda tu wewe. Sasa inabidi nilazimike kusema nimekupenda kwa sababu ataniua. Nikitoka hapo nikirudi na kunywa pombe, wewe nasema sasa leo ukaniue. Nikifika nasema, nikishika mlango nasema nani amesema nakuua? Unalewa namna hiyo. Pumzika hapo, mimi sikuui. Ila usimwambie mtu. Sasa jinsi nilivyozidi kukaa naye, mara nyingine tukikaa sebuleni anaanza kuchora. Ameshika daftari lake anachora. Nikimwangalia hivi kama anachora, tayari hii shingo inavimba, jicho linabadilika, anaanza kujaa kama vile mtu anamjaza utu. Hapo wakati huo watoto wangu nimekaa nao sebuleni, wao wanaangalia video tu hivi. Amewapumbaza, hawaoni kinachoendelea. Ni mimi mwenyewe niliyemleta pale ndio naona kinachoendelea. Naanza kutetemeka. Ananitolea jicho, basi natoka taratibu, nawasha udi ule, namletea, anapumzika, nambeba, nampeleka chumbani. Haleluya. Haleluya kanisa. Jambo la kusikitisha sana, jambo la kuumiza sana. Baada ya kuendelea hivyo kuwa mtumwa wa dhambi, nimeiacha dini, nimeiacha injili, nimeacha wokovu, mshahara wake ndio unaopata huo, ndio mshahara wangu niliokuwa nautafuta. Vijana, ndio mshahara wangu niliokuwa nautafuta wa kuacha wokovu. Akaniambia akasema, sasa ninataka nikanywe damu, muda umefika. Nikasema ukanywe wapi? Akasema nataka nikasababisha ajali. Usione ajali zinatokea jamani, kumbe ajali sio zote zinasababishwa tu kwa nasema jamani, mapenzi ya Mungu. Hapana jamani, hapana. Akasema nataka nikasababisha ajali inapotokea tu mimi nakunywa damu naondoka, watu wameshakufa, mabasi yanaanguka, daladala zinaanguka, kumbe wao ndio kazi zao.
Nikasema baba, usiende kunywa basi nikuletee kuku. Akasema sitaki kuku, nataka damu ya mtu. Kaishi. Tafanyeje sasa hapo? Nikasema sasa subiri, nitakutafutia. Nitakuruhusu uende. Siku moja ananiogesha. Sasa kumbe anaponisugua mgongoni, kumbe na kaupele hapo. Aliposugua tu damu ikatoka. Kumbe anataka kushika shingo, tayari kaishaona damu. Sasa anagombana na nguvu zake asinishike shingo. Mimi nimeegemea tu hivi. Nasema huyu mtu kuna nini huku kugeuka? Nilikimbia jinsi nilivyo chumbani. Tayari amebadilika na unguruma kama simba. Kimbia chumbani, chukua udi, choma chooni kule bafuni, akatulia, nikambeba, nikamleta. Jinsi nilivyo, sikujali kwamba watoto wataniona, kifo kitizameni. Mngekuwa mnakiona, hakuna mtu ambaye angesalia. Haleluya. Haleluya kanisa. Baada ya hapo nilipomleta chumbani nikagundua sasa wakati wangu unaanza kufika. Wakutaka akikosa damu ataniua mimi au ataua familia yangu. Nikawaza, nikawa sina jibu. Siku hiyo nimerudi, ruka kidogo, nimerudi kutoka kazini na mawazo. Maana mawazo hayo yametokana, nimegonga mtu barabarani, nikapita katikati ya gari. Sikumuona, nikahama ni mtu huyo hapa, nikamgonga, nikamburuza mpaka huko. Nikajua tayari nimeua. Kufika pembeni yule mtu anasema bwana, nimeniumiza. Gonga nani? Nikatulia. Akasema basi uliyemgonga alikuwa ni mimi. Na hela ulizotoa nimechukua nimezipeleka nako kujua. Sio ulisema huna hela wewe. Kila tukikuomba hela unasema huna, huna, hizo umezitoa wapi? Nikatulia nikasema, kweli inapatikana hapa. Nitafanyaje mimi? Siku nyingine akaniambia twende kwa mchungaji fulani tukaombewe. Nimeparuka hapo kidogo. Angalieni nao wachungaji hao. Kufika sehemu ile tuliyoenda, muonekano wao nilioanza kuwaona tayari ni kama mtu na mpenzi wanawasiliana. Yaani hatujaenda kuombewa sasa, naanza kuona wanaanza mapenzi. Nikaangalia kwamba huko alikonileta huyu, anasema mchungaji. Mbona kumbe ndio alikuwa anataka kanigonge miuli yake sasa kwa yule mtu. Anajifanya mchungaji kumbe hamna kitu. Nikamwambia, nikasema, nikamvuta, nikasema halo, hebu sikiliza, najua ulikonileta. Naomba nisamehe. Mbona nimesema nakupenda. Twende turudi nyumbani. Yule mchungaji akasema, wewe subiri nikwambie bwana. Kwanza umekuja na shilingi ngapi? Nikasema nina 10,000 tu, alafu hata nyumbani chakula hakipo. Weka yote. Nikasema naomba. Angalieni, eti mchungaji unataka kuombea, weka hela yote hapa. Nikasema lo, nimekuomba basi bora nitoe 5,000. Weka 5,000 hiyo. Mchungaji umeingia mle ndani mwake ana makopo aliyoweka, sio haya maji ya uzima, sijui haya damu ya Yesu, sijui nini, makopo kibao anakuchanganyia. Nikasema sijui chochote, mkitaka muniue nirudisheni kule kule nilikotoka. Tukarudi. Sasa tuliporudi pale nyumbani, hapo nipaache. Sasa nilipozidi kuendelea, tulipokuwa tumeshaelewana na nimeshamwambia kwamba bwana, mimi nakupenda na nimekataa zile pesa, nimekataa simuue mwanangu, na mimi nimekubali. Na siku hiyo ndo nimetoka na mawazo, nimegonga mtu. Nikafika pale ameniambia kwamba yeye ndo niliyemgonga, nikatoka nje. Nikaegemea hivi nikawa na wazo. Mchungaji Msigala nilikuwa namsikia kwenye redio na pia nilikuwa namuona. Hata kumsalimia sikuwahi. Uongo mchungaji? Sikuwahi hata kumsalimia. Angalieni wapendwa, siku mpaka matatizo ya kukute ndio nakimbilia kwa mchungaji. Naye kama hana roho ya Mungu anakutupilia mbali, kama alivyonitupilia mbali mchungaji wangu. Akasema sasa siku hiyo nilipomuona tu mchungaji niko kwenye gari, nikasema leo ni leo. Mchungaji anawasalimia watu majirani. Nikasema mchungaji, Bwana asifiwe. Amina. Mchungaji, na mimi leo nisalimie huku bwana, mbona unapita mbali? Akasema mpendwa nakuja bwana. Angalieni, uchungaji ni wito. Angalieni, hanijui, sisali kwake wala siweza kumsalimia. Tena mara nyingine akona gari la mkini nilikuwa nampita. Akaja akasema, nimekuja kusalimia bwana. Habari za siku, salama. Nikamwambia mchungaji, nimefurahi kweli kukuona. Akasema, nikasema mchungaji, nafuu nimekuona. Nini? Sasa mchungaji, na tatizo. Nini? Nikasema nina dudu yuko humo ndani. Akasema unasema? Nikasema nina dudu humo ndani. Tunapoongea hivyo, angalia ishara wale watu network zao, akagundua kwamba aliyefika kwenye malango yangu pale ni nani. Tizama alipoangalia nguvu zake. Huyo akaanza kuambaa, anaondoka. Anaikimbia nyumba mwenyewe.
Bila hata kumwambia niliyemleta ni nani. Tunanong'ona, yeye anakimbia. Mchungaji akasema hataweza kuondoka katika ile eneo mpaka nimnase. Tafute, yupo hapa, hawezi kukimbia. Kaenda, nimemkuta kajificha hivi kwenye ukuta. Leo kapatikana na moto wa Mungu. Leo kapatikana, nikagundua. Nikasema sasa mchungaji nafichua kila kitu. Mimi nikaanza kumsimulia mchungaji, nimebeba dudu. Na hili dudu nimebeba nilitoa sehemu fulani. Matukio ninayoyapata 1 2 3. Mchungaji akasema mwite. Kumuita nikaanza nikasema wewe usilisema utaniua eh. Sasa uniue mikononi mwa mchungaji. Uniue mikononi mwa mchungaji. Sikubali. Siwezi, nimevumilia nimechoka. Nimekuvumilia nimechoka. Mchungaji huyu mtu yuko 1 2 3 1 2 3, nikamsimulia. Ninapomsimulia niko kwa mchungaji. Niko ubavuni kwake. Kwamba lolote likitokea ni mchungaji huyu atapambana nalo. Haleluya. Tazama, unaniona jinsi nilivyo na mwili wangu, najificha kwa mwanamke. Tayari nimeshajua nilichokibeba ni nini. Mchungaji akamwambia, we binti, naongea na we binti, haya anayoeleza ni kweli? Akasema ni kweli. Akaniambia mimi huyu, akawa anamwambia mchungaji, huyu anaweza akalikuta hata kopo la mavi barabarani akalichukua akalileta nyumbani kwake. Wakati unanitongoza ulijua kwetu, ulijua ndugu zangu, ulinikuta wapi? Anaenda kawauliza wale watu wa baa ulionikuta kama mimi kweli ni mtu. Kufika pale na wauliza wale watu hawamjui niliowakuta naye, kwamba jamani, huyu mtu yamkini mnipe historia yake, mbona ananifanyia vitu vya ajabu, ana act au? Wakasema mbona hatumjui? Na si nimemkuta hapa hapa. Wakasema hatumjui. Kasema sasa leo ni leo. Mchungaji, kwanza ninapoongea hivi tena mara pili, kuna Biblia iko kule chumbani. Yote nafichua, huyu mtu aniue. Biblia iko kule chumbani na daftari anachora chora vitu ambavyo sivijui. Ile Biblia sio Biblia. Mchungaji akamwambia, "Ah, wewe binti nenda kailete ile Biblia." Anapotoka kwenda kuleta ile Biblia, mchungaji akasema mimi, akaniambia mimi, hebu mfuate. Mimi nikasogea hatua mbili, nikamwambia hapa na mchungaji, twende wote chumbani. Uongo kweli mchungaji? Nilimuingiza chumbani kwangu, haijalishi yakikukuta yamekukuta. Twende mchungaji, tukashikana mkono mpaka chumbani kwangu. Tizama ile, mchungaji anasema tafuta ile Biblia ilipo. Alipoiweka ile Biblia haionekani. Tafuta tafuta na wewe hakuna Biblia. Akamwambia mchungaji, huyu mtu ameamua kunifanyia hivi, amekiuka yale maagizo yangu, maagano yangu tuliyoyafanya mimi na yeye, damu yake ninaitaka. Yaani piga ua, damu yake ninaitaka. Mchungaji akasema naiomba hiyo Biblia. Akamwambia mchungaji, zunguka zunguka tu kama dakika 5 10, Biblia nakupa. Maana nimeshajua wewe ni mchungaji, Biblia nakupa. Na kuwepo kwako tu hapa nimeshajua kwamba wewe ni nani. Mimi sasa nikasema hapa shampa mchungaji Biblia ndo kuniua sasa. Wanangu wako nje hawaelewi chochote, wanapumbazwa. Mchungaji akapiga simu akaita jeshi la wokovu. Alipoita jeshi la wokovu akasema, wewe hata ungelibadilika hapa, ungeliota mapembe live, ungelibadilika kama unavyobadilika kuwa simba kuwa nani, hautamshinda huyu Yesu unayemtangaza. Hautaweza kulizidi jina la Yesu. Anaposema hivyo na mimi napata nguvu, nasema oh, kumbe sasa hapa hakitawezekana chochote. Anasema ota mapembe, fanya unavyoweza, hautaweza kulishinda jina la Yesu. Lazima leo uanguke na falme zako. Napumua nasema okay, lakini napopumua hivyo mlango nimeacha wazi. Uongo mchungaji, likibadilika mchungaji shauri yake, mimi nikimbie nikafie mbali. Nikafie mbali. Halo jamani, angekuwa si mchungaji aliyekamilika, si mchungaji aliyeitwa na Mungu, yale mauzauza aliyokuwa anafanywa, kuvimba, kubadilika, jinsi yule mwanamke alikuwa anabadilika, angelikimbia niachie nyumba. Lakini akasema badilika unapobadilika, vimba unapovimba, hautaweza kulishinda jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Yalianza maombi pale, maombi ya moto. Aliruka, alivimba, Alibadilika anapojua yeye mchungaji yuko naye. Wanaendelea, mimi niko mlangoni, kwamba wakikabwa tu mimi hawataniona. Haleluya. Tunacheka nasikitisha, tunacheka yanahuzunisha, unayasikia tu, unayasikia tu, lakini muombe Mungu akupe rehema. Kijana mwenzangu mpendwa, muombe Mungu akupe hekima. Usimwache huyu Yesu. Watu wanahangaika, watu wanakesha, wewe unachezea wokovu. Wewe unachezea wokovu. Aona aliyonikuta. Mungu kama angekuwa amepanga nife ningekufa. Lakini kwa neema zake na kwa jinsi alivyojua faida yangu kwamba nikawalihubirie taifa limjue Mungu, litambue kwamba Yesu anaweza. Watu wanapopata magumu wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji, wanakimbilia kwenda kuchinja kuku, kufanya matambiko, kulala makaburini. Kimbilia kwa Yesu mpendwa. Yesu ndio kila kitu. Yesu ndio zaidi ya yote. Usichezee wokovu. Wokovu una thamani. Wokovu una thamani mpendwa. Wokovu una thamani kubwa sana. Yamkini hapo ungekuwa tayari umeshalamba mauti, umeshakufa. Ni kwa neema tu upo unaishi. Ni kwa fadhili zake tu Mungu nako usinisubutu, usinifuate. Yesu ameniokoa. Yesu kanikomboa, na nitazidi kumtumikia na nitazidi kuitangaza injili yake mpaka kufa kwake. Sitaweza kumwacha huyu Yesu. Mchungaji, Mungu awabariki sana kwa wito mlioitwa. Yamkini ningekuwa nimekufa bila nyinyi. Ningekuwa nimeshaondoka, ningekimbilia kwa nani? Zaidi rafiki zangu wote niliwaomba ushauri, wananikimbia, wanasema hivyo vitu vya hatari sana. Ulimpata wapi? Ulimpata, ulianzeje? Mwache Mungu aitwe Mungu. Nimeruka, nimefupisha, lakini yote hii taka vijana wenzangu ambao hamjaoa, mnaruka. Wengine mna wake zenu, taka kufanya fujo tu kwa ajili ya kuachana na mke wako, ili mradi tu ukaone wale wanaovaa vinguo kama hivi. Si wale wanavaa vile vinguo, ni madudu yale. Madudu, utapambana kama yaliyonikuta mimi. Yamkini mwenzangu utaondoka, utakufa kabla ya siku zako. Mungu kanipa rehema, kanishindia, tazidi kumtukuza milele na milele. Sitaweza kumwacha. Nashukuru sana wachungaji, mbarikiwe sana kwa kunipa fursa ya kuweza kuwaeleza ndugu zangu wapendwa wenzangu ambao yamkini wengine tunakuja kanisani tuna bipu, tunakuja kanisani tumeokoka, mguu mmoja nje mwingine ndani. Kimbilie Yesu. Biblia inasema heri wafao katika Bwana, maana ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Pendwa mwenzangu, utakufa katika kwa shetani, uende kwenye moto wakati kila siku ulikuwa unaingia katika kanisa. Leo hii ni kitu gani kinakupumbaza katika hii dunia? Lipi jipya ambalo unalitafuta katika hii dunia iliyokufumba? Yote utayaacha hapa duniani. Ungelikuwa na pesa, ungelikuwa na mavazi, yote utayaacha hapa. Utaweza kwenda nayo kule mbinguni. Ni moyo tu utakaoenda kule mbinguni kwenda kueleza matendo yako makuu uliyoyafanya hapa duniani. Kipi ulichokifanya hapa duniani? Ni kipi ulichokitenda hapa duniani kilichompendeza Mungu? Ulifanya kama Mungu? Kumkosea Mungu? Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Asante. Nawashukuru sana. Nimemaliza. Mungu awabariki sana.